Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Ehe. Ehe.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Aha. Aha. Aha.
Verse 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
Aha. Aha.
Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
Aha. Aha.
Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana.
Aha. Acha tu hapo. Sasa nataka unisikilize. Yesu alipoingia kwenye ufuo wa bahari ama kwenye ufuo wa ziwa, yaani pembezoni mwa ziwa Genesareti, kulikuwa na watu aina nyingi.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Kuna watu walikuja pale kubarizi, kuna watu walikuja kuangalia mazingira, lakini pia kulikuwepo na wafanyabiashara ambao walikuwa wanatafuta samaki ili wakaweze kuuza samaki, waweze pia kukidhi jamii zao na maendeleo ya taifa lao.
Yes. Ndiyo. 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 Yes.
Alikuwepo mmoja ambaye ni Petro.
Ndiyo.
Yesu hakwenda kwa wale ambao walikuwa wamekuja kubarizi ama kuangalia mazingira ama kutalii.
Ah ah.
Ujumbe wangu unasema namna ya kutoka katika kifungo cha utumwa.
Ndiyo.
Yaani kama ungekuwa na karatasi ujiandikie tu mahali, namna ya kutoka katika kifungo cha utumwa.
Yes.
Biblia inasema kwamba akaona chombo cha Simoni, na alipoona kile chombo akamruhusu, akamwomba Simoni Petro, kama unaweza kuniruhusu niingie kwenye chombo chako.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Biblia inasema kwamba Petro akamwambia unaweza ukaingia.
Yes.
Yesu alipoingia akamsumbua tena, akamwambia unaweza ukapeleka mbele kidogo.
Ndiyo.
Yaani Yesu anataka apate nafasi ya kufesi watu wote, maana si Petro tu alikuwa amekaa pale ambaye alikuwa amekata tamaa, walikuwepo wengi, lakini nafasi ya Petro, Mungu alimchagua Petro kuongea naye ama amtumie kufundisha wengine.
Yes. Ndiyo. Ah ah. Ah ah. Ndiyo. Yes.
Alipofika pale, huenda Petro alikuwa amefungwa na nguvu za giza, huenda ni uchawi, huenda ni laana za kwao, ama huenda ni dhambi zake.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Lakini tutajua ni kitu gani kimemfunza, kwa sababu kilikuwa kimemfunga, maana Biblia inatuambia.
Mm. Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Yesu alipofika pale hakuanza kumwambia kwenu kuna laana za kwenu, hakuanza kumwambia umelogwa na jamii yako, hakuanza kumwambia kuna wachawi wamekutembelea, hakuanza kumwambia kuna watu wamekusababisha ndio maana ufanikiwe.
Ah ah. Ah ah. Ah ah. Ah ah.
Biblia inasema kwamba alifundisha neno akiwa chomboni.
Ndiyo. Yes.
Sema amina.
Amina.
Hii nataka nikusaidie kabisa, kwa sababu siku mahubiri mengi ya leo ni namna ambavyo umelogwa na mjomba wako, namna ambavyo umelogwa na baba yako na nyanya yako.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Jamii nyingi zimevurugwa kwa sababu ya kisingizio ni Roho wa Mungu amesema.
Ndiyo. Ndiyo.
Sikiliza nikupe siri.
Yes.
Yesu anajua kabisa huyu jamaa amefungwa, yuko katika kifungo cha utumwa, hawezi akafanikiwa maisha yake yote.
Ndiyo. Ndiyo. Hawezi.
Baharini kuna samaki, lakini akiweka chombo hakipati samaki.
Ndiyo. Yes.
Na huenda wengine walikuwa pale walikuwa wanapata samaki, lakini yeye akiweka hawezi akapata samaki, maana alikuwa amefungwa.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Biblia inasema kwamba akaanza kufundisha akiwa chomboni.
Yes.
Na Biblia inasema kwamba alipofundisha Yesu akajua, maana kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 17 Biblia inasema imani huja kwa kusikia na huja kwa kusikia kwa neno la Kristo.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo Yesu alijua imani yake imejengeka.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Watu hapo wananikosea.
Mm.
Nasema sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Biblia inasema kwamba baada ya kufundisha Yesu alielewa tayari imani yake imejengwa.
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Hata kama kulikuwa kuna kifungo, hakuhitaji kuambiwa ni laana za kwenu.
Yes. Ah ah.
Hakuhitaji kuambiwa kuna mtu amekoroga.
Ah ah.
Hakuhitaji kuambiwa kuna mtu wa kuendea Mombasa.
Ah ah.
Alihitaji tu kulisikia neno na kuliamini neno.
Ndiyo. Yes.
Maana neno linakufungua, neno linakuponya, neno linakuweka huru.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akijua ya kwamba imani yake imejengeka, akamwambia sasa peleka nyavu kilindini, nenda kateke samaki.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Petro kaanza kumhadithia Yesu, tumesikia hapa, tumeteseka usiku kucha, hatujapata samaki, lakini kwa sababu ya neno.
Ndiyo. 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 Yes.
Watu wote tuseme kwa sababu ya neno.
Kwa sababu ya neno.
Semeni kwa sababu ya neno.
Kwa sababu ya neno.
Nataka kusikia sauti. Sema kwa sababu ya neno.
Kwa sababu ya neno.
Sema amina.
Amina.
Biblia inasema kwamba Nyavu, samaki zikajaa, na samaki zilivyojaa nyavu zikaanza kukatika.
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Akajaribu kujaribu kuvuta, akasikia ni kama nyavu zinataka kukatika.
Ndiyo.
Akaita marafiki zake waje wamsaidie.
Yes.
Alipoona samaki zimejaa, Petro aligundua ni kifungo gani kilikuwa juu yake.
Ndiyo. Yes.
Alijua ni dhambi zilimzuia asiweze kufanikiwa.
Yes. Ndiyo.
Akamwambia Yesu, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi.
Yes. Ndiyo.
Nisikilize nikupe siri.
Yes.
Mtu yote ambaye anatembea katika dhambi, wachawi na nguvu juu yake, waganga kuna nguvu juu yake, laana ina nguvu juu yake, maana hana nini?
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani hana ulinzi juu yake.
Yes.
Maana mtu yote ambaye anatenda dhambi, Mungu hakai mahali penye dhambi.
Ndiyo.
Kwa hivyo kama Mungu hakai hapo, mapepo ndio inahamia, laana inakuwa na nguvu juu yake.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Petro, Yesu akamwambia, usiogope mwanangu, hautafua tena samaki.
Ndiyo.
Sasa nataka nikupe kazi maalum, utaenda kufua watu.
Yes. Ndiyo.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri kama unaendelea.
Hallelujah.
Kumbuka na kufundisha namna kutoka kwenye kifungo cha utumwa.
Yeah.
Kuna watu wako na vifungo vya utumwa, wengine na miscarriage, wengine hata wakiolewa hawawezi wakakaa kwenye kwa waume zao, wengine ni umakini, wengine ni magonjwa, wengine ni kisirani, wengine ni kukataliwa.
Ndiyo. Yeah. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Ni vifungo katika maisha yako.
Ndiyo.
Mungu hakukuumba uishi kwenye vifungo, lakini kwa sababu ya laana, kwa sababu ya dhambi, watu wanaishi katika vifungo.
Ndiyo. Yes.
Unachohitaji si kutabiriwa, unachohitaji ni neno la Mungu.
Ndiyo.
Useme amen.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watakaokasirika kwa sababu ya hili neno ni wale watu ambao wanatumia fursa hiyo ya kutabiria mambo ya kwenu ili tuko pesa zako.
Yeah. Ndiyo. Yes.
Lakini nataka niseme hivi, hata kama mko kwa hivi viwanja, hata kama mmejificha wapi, mnawanga usiku, ninyi mtapigwa tu.
Ndiyo. Yeah. Ndiyo. Yeah.
Lakini ambao ni wa Mungu aliyekusudia kuokoa, Mungu amekuja kuokoa.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa sikiliza nikupe siri.
Ndiyo.
Number 1, ili ujitoe katika kifungo cha utumwa ulicho nacho, maana ukawa unatembea lakini kwenye vifungo.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Sema amina.
Amina.
Kuna wengine wako kwenye kifungo cha umalaya, kuna wengine wako kwenye kifungo cha ulevi.
Ndiyo. Ndiyo.
Inawezekana wewe ni mlevi, si kwamba unapenda kunywa pombe, unajaribu niache, unashindwa.
Yes. Ah. Ndiyo.
Inawezekana wewe ni malaya, unajaribu kuacha umalaya, unashindikana.
Yes. Ndiyo.
Unawezekana wewe ni jambazi, unajaribu kuacha ujambazi, unashindikana, maana umekamatwa, uko kwenye kifungo cha laana.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Imeanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kuna mtu anajiuliza, nitaachaje, nitatokaje kwenye kifungo?
Yes.
Mimi kabla sijamjua Yesu, nilikuwa nakula miraa, nilikuwa nakunywa chang'aa, nilikuwa navuta bangi, nilikuwa nalala kwenye baa usiku mpaka asubuhi.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nilikuwa napenda kuvuta sigara, ilikuwa inaitwa, nilianza na nani ya sport, nikaingia kwa ile inaitwa SM, sijui ni SM. Kuna ingine inaitwa Embassy Mind, nikarudi kwa Embassy Kiss.
Ndiyo. Yes.
Nilikuwa mvutaji mzuri wa sigara.
Ndiyo.
Mimi nilikuwa sigongei sigara. Maana mimi nilikuwa sipendi mtu kugongea mtu sigara. Maana nilikuwa na kiburi cha pesa.
Yes.
Pesa zilikuwa nyingi, japo nilikuwa mdogo.
Ndiyo.
Kwa hivyo nilikuwa nakaa na packet kwa mfuko.
Ndiyo. Yes.
Ukinigongea sigara nachomolea kwako.
Ndiyo.
Usinisumbue. Unajua hakuna watu ambao ni marafiki kama watu wavutaji sigara ama wanywa pombe. Nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Ukikutana na mtu ambaye anavuta sigara kwa barabara, hata hujui ametoka wapi, hata hujai kumuona, hata mchuani.
Yes. Ndiyo. Yes.
Ukimwambia niache ile fambacho, atasimama, atakwambia tulie chali yangu, atapiga alafu atakupatia.
Niache. Ndiyo. Yes.
Lakini ukimwomba 50 ya kwenda kula hawezi kukupa. Ukimwomba mtaji kufanya kazi hawezi kukupatia. Kwa sababu uzima una gharama yake, lakini kifo kinapeana bure.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Tuseme amen.
Amen.
Tulipokuwa tukienda kulewa, ukikutana na wajamaa wenzako watakununulia pombe na watakununulia malaya.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Kuna sehemu wanawake huwa wanajipeleka, wanajiani kama nguo, unaenda unajichagulia ni mwanamke gani unataka.
Yes. Ndiyo. Yes.
Na wale wanawake walikuwa wanajilinda kiasi ambapo ni cha ajabu.
Ndiyo. Yes.
Yaani ukimisi yule ambao ungetaka na wewe ukutane na mmoja, mkishindwana, ukienda kwa mwingine hawezi kukubali.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Lazima uanze na yule ambao ulianza na yeye.
Yes.
Kwa hivyo malaya walikuwa wanalindana.
Ndiyo.
Nakumbuka rafiki yangu mmoja alienda kabageni malaya.
Ndiyo.
Baada ya kubageni yule malaya, alipombageni wakakubaliana.
Ndiyo.
Wakati wanatoka wanaenda sasa, akaanza zile za mapa. Jamaa akaangalia akasema ngoja kwanza.
Akarudi kwa wenzake wakamwambia, wakagoma. Wewe tayari umeshajipatia.
Ndio.
Wanalindana kwa sababu ulevi ulikuwa umejaa kichwani.
Yes.
Ilibidi achukue malaya amchukue alivyo hivyo hivyo.
Ndio.
Maana haja yake alikuwa apunguze hili. Sema amina.
Amina.
Kile ni kifungo ambacho kinakuwa ndani ya mtu.
Ndio.
Nilijaribu kuacha sigara nilishindwa.
Ndio.
Nilijaribu kuacha pombe sikuweza.
Ndio.
Kuna wakati nilikuwa napumzika leo na kesho sitaki mwanamke. Nasema nangojea kwanza. Maana kila wakati tulikuwa tunapata kisonono.
Yes.
Kuna daktari mmoja alikuwa anakaa pale Isili. Alikuwa anaitwa Wasiwasi.
Ndio.
Ukienda kwake hakuulizi ni ugonjwa gani umekuleta.
Yes.
Anakuulizaga inatoa chafu.
Toa chafu.
Maana anajua kazi yake ni hiyo. Sema amina.
Amina.
Tunajaribu kutoka kwenye hiki kifungo.
Yes.
Hatuwezi. Kwa hivyo inawezekana mtu ni malaya, lakini hataki kufanya umalaya.
Ndio.
Inawezekana mtu ni mwizi, hataki kuwa mwizi.
Yes. Ndio.
Inawezekana mtu ni mwalani, ni mtu wa mimba.
Yes.
Kutoa mimba ya kwanza mpaka ufikishe saba si kazi rahisi. Kwa hivyo inawezekana mtu hataki kutoa kufanya hivyo, lakini bado yuko hapo.
Yes. Ndio.
Mwingine anapata mimba inatoka, anaenda kwa hospitali, imeshindikana.
Yes. Ndio. Yes.
Hicho ni kifungo.
Ndio.
Mwingine kwenye kwao haolekagi.
Yes.
Wanawake wanaozaliwa huko ni warembo, wana sifa zote za kuitwa wanawake, lakini hawezi kuolewa, maana uko kwenye kifungo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Utatokaje kwenye hicho kifungo?
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Number one, lazima muamini Yesu.
Ndio.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Wale wako kule ni watu wazuri, wapige makofi. Simpigie Yesu makofi wale pale.
Hallelujah.
Namna hii. Makofi bwana. Wewe msikia Yesu, unataka upige nani? Useme amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mimi nikienda kumpa Yesu maisha.
Yes.
Mambo ya ulevi sikuwa najua kama naweza nikaacha. Mambo ya wanawake nilikuwa sijui kama naweza kuacha. Maana ni ugonjwa ulinipata.
Yes.
Wakati pesa imeisha.
Yes.
Nienda kumpa Yesu maisha.
Yes.
Ukimwi niondoe nani? Nipone nisife kwenye dhambi.
Ndio.
Maana sikujua nitapona. Nilijua tu nitakufa, lakini sitakufa na dhambi nikishampa Yesu maisha. Lakini nilipompa Yesu maisha, vifungo vyote viliondoka.
Yes. Ndio.
Ulevi uliondoka.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Kupenda wanawake ikaondoka.
Yes.
Unaweza ukaniona mimi hapa nimekaa mke wangu miaka 25, miaka 15 bila watoto, lakini sikutafuta mpango wa kando, maana Yesu ako ndani yangu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Sio mimi naishi, ni Yesu.
Hallelujah.
Sina tamaa tena.
Yes.
Tamaa ziliondolewa, maana tamaa ni kifungo.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Useme Yesu.
Amina.
Sasa ili utoke kwenye kifungo, lazima kwanza umwamini Kristo, uzaliwe mara ya pili, uitwe mwana wa Mungu.
Ndio.
DNA ya familia yenu ya kizazi cha laana iondolewe, upe DNA ya Mungu.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Mungu awe baba yako.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
DNA yako ikisoma Mungu, huwezi ukatenda dhambi, huwezi ukaishi na laana, hauwezi ukarogwa.
Yes.
Hata kama kwenu haolewi, utaolewa.
Yes. Ndio.
Hata kama kwenu ni maskini, utakuwa tajiri.
Yes. Ndio.
Hata kama kwenu wasomi, utasoma, maana kifungo kimeondolewa kwa njia ya Kristo Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
So sema amen.
Amina.
Hebu soma kitabu cha First John chapter 5 verse 4. Haleluya. Sema amina.
Amina.
Wapendwa, niwape siri. Hauhitaji kutabiriwa tabiriwa, kuambiwa toa pesa ndio mambo yaondoke. Hauhitaji kuambiwa sijui beba mchanga wala mawe. Mimi siko kinyume na michanga wala mawe, maana mtumishi yoyote wa Mungu hata nikiombea spika niseme ikuponye itakuponya, lakini kuna namna ambayo inatumika kulingana na neno. Sema amina.
Amen.
Umenielewa eh?
Yes.
Sema amina.
Amina.
Sio uziwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo chapter 10 verse 8.
Yes.
Fufueni wafu, ponyeni wagonjwa, takaseni ukoma, toeni mapepo, mmepewa bure, toeni Kifungo hakitolei kwa fedha, hakitolei kwa mali.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Bure.
Sema amina.
Amina.
Kinatolewa kwa kuamini.
Yes.
Soma tusikie, pastor.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. First John chapter 5 verse 1.
Verse 1 inasemaje?
Kila mtu aaminie
Nasema kila mtu anayeamini kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye
kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Mstari wa 5.
Soma verse 5.
Aha.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Nasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie
Isipokuwa yeye aaminie
ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na kwa damu, Yesu Kristo.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na kwa damu. Nataka usome mahali anasema na huku ndiko kushindako. Sema amina. Useme amen. Yesu makofi mazuri. Haya, hayo makofi ni mazuri kweli. Haya. Asema pastor. Inasema hivi. Ngoja nikusikilize. Nasema kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Pastor uliruka.
Yes.
Unakoshinda ulimwengu, maana ulimwengu umejaa laana.
Ndio.
Umejaa vifungo.
Yes.
Watu wako kwenye magereza.
Ndio.
Unataka kupata mtoto lakini unapata miscarriage.
Yes.
Zinatoka mpaka zinafika 8.
Ndio.
Wengine wako kwenye utasa.
Ndio.
Hawapati watoto kabisa.
Yes.
Wengine wakiolewa hawezi wakaolewa.
Ndio. Ndio.
Hata kama ni warembo wataachika tu.
Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Wengine ni majambazi.
Yes.
Nataka niwaambie hata serikali inajua.
Ndio.
Ndio maana tunapewa nafasi ya kuhubiri bure.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiniona nahubiri hapa, ninahubiri kisheria.
Yes. Ndio.
Nimepewa dokumenti zote na serikali ya Kenya ili nipewe nafasi ya kuhubiri.
Yes. Ndio. Yes.
Maana unajua nimeibeba kweli.
Ndio. Yes.
Maana wao wakikamata mwizi, polisi akikamata mwizi, hakamati roho ya mwizi, anakamata mwili.
Ndio. Yes. Ndio.
Akimweka jela atakaa miaka 10.
Yes. Ndio.
Baada ya kutoka ataendelea kuiba.
Yes. Ndio.
Maana bado roho ya wizi iko ndani yake.
Yes. Ndio.
Wasema amina. Roho ya wizi ni kifungo ambacho kinatokana na kumwamini Kristo.
Amina. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Maana kushinda ulimwengu huwezi ukashinda kwa nguvu zako, lazima umpate Yesu.
Ndio. Ah. Ah. Yes.
Ninasema kwamba ni nani awezaye kushinda ulimwengu? Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu yule ambaye anaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu.
Yes. Ndiyo. Yes.
Hiyo imani yetu.
Ndiyo.
Hauhitaji fedha, hauhitaji mali, hauhitaji chochote.
Ah. Ah. Ah.
Kushinda ulimwengu ni imani.
Yes. Ndio.
Sikiliza nikupe siri. Kitabu cha First Peter chapter 1 verse 18. Ndio watu wanielewe vizuri. Unajua kuna watu wanabebeshwa mafuta na mawe na vifagio. Ngoja usikie hapo. Soma pastor.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Aha.
First Peter chapter 1 verse 18.
Inasemaje?
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, pate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa
Nanyi mfahamu ya kwamba tulikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha ama dhahabu, tupate kutoka katika mwenendo wetu usiofaa, yani kwenye vifungo ambavyo tulivipokea kwa wazazi wetu. Endelea.
mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani, damu ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Endelea mchungaji wa Mungu. Bali kwa damu ya mwana kondoo isiyokuwa na hila, Ehe. Ehe. Kwa hivyo hauhitaji kutoa sadaka ndio upone. Hauhitaji kutoa sadaka ndio utoke kwenye vifungo.
Yes.
Unahitaji kuamini Yesu.
Ndio.
Maana Yesu alifanyika sadaka upone bure.
Hallelujah.
Ukipona sasa, nenda ukatoe sadaka shukrani ya kumwambia Mungu thank you, maana umeniponya.
Ndio. Yes.
Si bargaining.
Yes.
Usiseme amen.
Amina.
Anasema hatukununuliwa kwa fedha wala kwa dhahabu.
Yes. Ah.
Maana ingekuwa kwa fedha, maskini nani angewatoa kwenye vifungo?
Ndio.
Maana hana pesa ya kununua mafuta, hana pesa ya kununua mawe.
Yes.
Habari njema ni kwa maskini, habari njema sio kwa matajiri.
Ndio. Ndio.
Kwa maskini, maskini ni nani? Ni ambaye amefika mwisho, hana msaada, anamtamani Yesu.
Yes. Ndio.
Huyo ndio maskini ambaye Yesu anamhitaji leo.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Useme amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, niwaambie kweli.
Yes.
Mimi nitahubiri kweli duniani kote.
Ndio.
Nitaenda hata Amerika.
Yes.
Haijalishi nimesoma sijasoma.
Ah.
I don't care.
Yes.
Nitahubiri na Kiswahili, watafute mkalimani wao.
Ndio. Ndio.
Maana nilichokibeba hawana wao.
Yes.
Wao wamebeba akili za kiteknolojia na kisayansi.
Hallelujah.
Mimi nimebeba roho wasioiona ambayo inatamka watu wanafunguliwa.
Yes. Ndio.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbuka nafundisha namna ya kutoka katika kifungo chako.
Yes.
Utaweza kutokaje?
Yes.
Lazima kwanza ufunzwe neno.
Yes.
Alafu ukishafunzwa neno, uamini hilo neno.
Ndio. Yes.
Ukishaliamini hilo neno, kifungo lazima kiondoke chenyewe.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Si useme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu kwenye familia zao wana kifungo cha mauti.
Ndiyo.
Kila miaka wanakufa. Yaani wanakufa tu.
Ndiyo.
Kuna mtu mpaka saa hii anafikiria zamu langu limefika la kufa.
Ndiyo.
Akisikia ka ugonjwa kidogo anajua zamu langu limefika.
Ndiyo.
Sikiliza nikwambie, hauna haja ya kukubali ufe. Kuna ambaye alikufa ili wewe uwe huru.
Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Alikufa na akafufuka.
Yes.
Unaweza ukaishi miaka mingi.
Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Mimi nawe niona hapa.
Yes.
Siamini kufa leo wala kesho.
Yes.
Hata Mungu kituma kifo nimekataa.
Ndiyo.
Maana hata Hezekia alitumiwa kifo akakataa.
Yes.
Why? Maana alikuwa na reason.
Ndiyo.
Biblia inasema kwamba ukimtumikia Mungu atahakikisha kifo chako kimekamilika.
Yes. Yes.
Yaani maana utakufa ukiwa mzee, uzee wako utakuwa umekamilika.
Ndiyo. Yes.
Sikia amen. Na kitabu cha Isaia 43 verse 26, Mungu anasema unikumbushe, tuojiane, ujue haki yako.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Mungu alitumana kifo kwa Hezekia akiwa ICU.
Yes. Ndiyo. Yes.
Kitabu cha Isaya 38 from verse 1.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Wakati Hezekia ako ICU, nabii anaenda kwake, badala ya kumtia moyo anaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa.
Yes. Yes. Ndiyo. Yes.
Oh, sema amina.
Amina.
Hezekia alipokuwa amesikia maneno hayo, hakumwambia Isaya niombee, hakumwambia nipake mafuta, hakumwambia, alingojea akaenda, akageukia ukutani, akamkumbusha Mungu, akamwambia kumbuka, nimehubiri Injili, nimetenda haki, nimesaidia wajane, nimesaidia yatima, na kufaje?
Ndiyo. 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 Yes. Yes. Ndiyo.
Mungu akaangalia kwenye kitabu cha kumbukumbu, akaona haki yake inaishi, akamwambia Isaya, rudi kwa ile njia, mwambie hatakufa.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Hallelujah.
So unasema tu sitakufa for no, you have no reason. So sema amen.
Amina.
Hii mambo ya kuambiwa panda panda, sijui kitambaa, beba mawe, beba vifagio, achana navyo.
Yeah.
Mbebe Kristo.
Ndiyo.
Neno la Mungu linakupatia uponyaji wa kudumu, uponyaji wa kweli.
Yes. Ndiyo.
Uponyaji unaotoka nje ya neno la Mungu huwa haudumu.
Yes.
That's why kitabu kile cha Matthew chapter 12 verse 43, Yesu alionya wanafunzi wake, akawaambia pepo la likimtoka mtu haliendi mbali, linazunguka zunguka likitafuta mahali palipo na maji, likikosa linarudi kwenye ile nyumba yake, linakuja kuangalia kama Yesu bado ako ndani ama aliondoka.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Ujikuta uliacha Yesu, linarudi mara linatafuta mapepo mengine saba wabaya kuliko yeye mwenyewe.
Ndiyo. Yes.
Hali ya mtu huyu itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Ndiyo.
Ndio maana naambia ukishika Yesu, shika kabisa.
Yes. Ndiyo.
Mimi nimeshika Yesu from 20 mwaka 2001 mpaka leo.
Yes.
Sijarudi nyuma.
Ndiyo.
Siamini kurudi nyuma. Naamini kusonga mbele.
Hallelujah.
Sio kwa nguvu zangu, kwa aliyeniita ndiye anayeniongoza.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Siwezi kurudi nyuma.
Ah.
Hiyo ndio imani yangu.
Ndiyo.
Na huwezi ukashinda without faith.
Yes.
Ukiwa na mashaka lazima utaanguka, lakini ukimwamini Kristo mwenye kukupa nguvu na neema utashinda tu.
Ndiyo. Yes. Yes.
Shetani apende.
Asipende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Yesu alifundisha kwanza, neno likamwingia Petro, imani yake ikajengeka.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Inawezekana alikuwa amerogwa na watu wa kwao, lakini Yesu hakuwa na haja kumwambia. Mtu mwenye roho wa Mungu, roho wa Mungu kabisa anakaa ndani ya mtu, hawezi kukuambia ni kwa kuroga.
Ah. Ndiyo. Yes.
Atakachokufundisha ni kweli umerogwa, sawa.
Ndiyo.
Wewe usiangalie kama umerogwa, mpe Yesu maisha, jifunze neno, tembea kwenye neno, wache yeye atakuweza tena.
Ndiyo. Yes.
Hiyo amemaliza.
Hallelujah.
Kwa hivyo hata ukirudi kwa mjomba wako na kuangalia hivi, akiita kwa frequency zake, anaambiwa mteja hapatikani tena.
Ndiyo.
Amehama kwenye ufalme wako, yuko kwa ufalme wa Mungu.
Ndiyo.
Sema amina. Kwa sababu mtu ambaye analogwa na anayemloga wote ni baba yao ni mmoja.
Amina. Ndiyo. Yes.
Ukiona umelogwa, wewe ni wa shetani.
Yes.
Maana aliye na Mungu halogeki.
Yes.
Paulo akasema sio mimi naishi, ni Kristo. Kama ni Kristo naishi, utalogwaje?
Ndiyo.
How comes you have Jesus in you the same time nalogeka?
Yes.
Haiwezekani. Kama unaloga niloge.
Haiwezekani. Ndiyo.
Inawezekana hata kwenye viwanja umeloga hata usiku wa leo, lakini uniwezi.
Yes. Ndiyo.
Unapigwa tu kwa jina.
Yes. La Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie jirani yako hello.
Halo.
Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Sema amina. Ah, si useme amen jameni.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ndio nampendeaga Yesu.
Yes.
Wangapi nampenda Yesu? Eh, aisee. Ninaona watu hapo wanapenda Yesu, pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma kitabu cha Marko, pastor. Haleluya. Nikiangalia kitu changu natafuta hapa. Okay. Aha. Okay. Soma pastor. 16 hadi 15. Na tutoke hapo.
Nitasoma kama ilivyoandikwa kile kitabu cha Marko chapter 16 verse 15.
Aha. Unasema nini?
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aha. Aha.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aha. Aha.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Watoto. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, yaani yuko kwenye kifungo.
Hukumiwa.
Kifungo ni hukumu.
Ndiyo.
Yaani ukiona unarogwa ujue uko kwenye gereza.
Yes.
Ndio maana shetani ana nguvu juu yako.
Hallelujah.
Biblia inasema Yesu alipokufa akaenda kuzimu, alimnyang'anya shetani ufunguo na mamlaka ambaye alikuwa amepewa kuwafunga watu.
Ndiyo. Yes.
Maana shetani alipomfitini Adam na Mungu alikuwa na uwezo juu ya wanadamu.
Ndiyo.
Lakini wakati Yesu alienda akamnyang'anya mamlaka, anakuja na wapa wanaomwamini.
Ndiyo.
Ah, si useme amen.
Amina.
Ukishamwamini shetani anaondoka juu yako. Hebu sema shetani bye bye.
Yes. Shetani bye bye.
Uchawi bye bye.
Chawi bye bye.
Uganga bye bye.
Uganga bye bye.
Magonjwa bye bye.
Magonjwa bye bye.
Utasa bye bye.
Sasa bye bye.
Sema amina.
Amina.
Namba 2, kuijua kweli. Hebu sema kuijua kweli.
Kuijua kweli.
Hebu soma pasta kitabu cha Job chapter 8 from that 1. Kuijua kweli. Yaani usipende tu kwenda kanisani uambiwe hivi nikuulize, unajua hata Mungu anatushangaza wa Kristo. Yaani wewe hauendi kanisani eti kumwabudu Mungu. Unaenda kanisani ndio upokee. Pa Mungu anakuangalia, anakushindwa. Yaani mpaka mtu anafika, mpaka nasikia mtu akisema nilienda kwa hii kanisa nikakuta iko na nusu sikufanikiwa. Eti sikubarikiwa ni maana nimehama. Yaani wewe unakuja kanisani ufanikiwe, unakuja kanisani ako just come to worship only.
Yes.
Hii ingine Mungu atafanya.
Ndiyo.
Useme amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku Mungu atakuona una akili ya kwenda kumwabudu.
Yes.
Daudi alikuwa na vitu vyote.
Ndiyo.
Alikuwa ni mfalme.
Yes.
Alikuwa pesa zote za nchi ziko chini ya uwezo wake.
Ndiyo.
Jeshi lote la nchi ni la kwake.
Yes.
Polisi wote ni wake.
Ndiyo.
Wizara wote ni zake.
Yes.
Lakini alisema siku moja, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Ndiyo. Yes.
Hakuenda kuhitaji vitu, alienda kuabudu Mungu.
Ah. Yes. Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Mnatupatia shida sisi wachungaji. Yaani unakaa tu pale hata ukihubiriwa neno likuingia, unangoja tu sasa kuambiwa pokea.
Pokea.
Soma mchungaji.
Nitasoma kama ilivyoandikwa John chapter 8 verse 31.
John chapter nilimwomba Mungu hivi. Nilimwomba Mungu nikamwambia, leo ninakimbia kimbia. Kama ningekuwa nafundisha ni polepole sana, yaani kama ningekuwa na wakati. Nilimwomba Mungu nikamwambia Mungu naomba unipe neema, niwe na tent, niwe na gari kubwa ambayo naweza nikabeba hata viti 2000, 3, 4. Niwe nikiweka tu hema sitahubiri. Nifundishe tu peke yake. Kwa sababu watu wamekaa kwenye wimbi la mateso kwa kudanganywa. Ni Wakristo bado laana ziko juu yao.
Ndiyo.
Ni Wakristo bado wana divorce.
Ndiyo.
Ni Wakristo bado mimba zinatoka.
Ndiyo.
Ni Wakristo bado hawaoleki.
Ndiyo.
Ni Wakristo bado ni maskini.
Ndiyo.
Na kama kuna watu ambao ni maskini duniani, ni Wakristo waliookoka. Kafanye research.
Yes.
Because they believe but they don't know. Yaani wanaamini lakini hawajui.
Ndiyo.
Mtu ambaye anaenda kwa mganga wa kienyeji anaamini deeper more than you, wewe ambaye unaamini Yesu.
Yes. Ndiyo.
Chochote anachoambia fanya atafanya.
Yes.
Lakini Mkristo atakumwambia mke usiku aombe, hawezi. Analala akiamka anasema haleluya.
Hallelujah.
Na lugha yako ya kijanja unaingia mpaka chooni kwa bafu rimasandarabo. Ukitoka ukienda kazini unapigwa.
Ukiangalia madeni unayodaiwa, unadaiwa na wachawi.
Yes.
Watu wanaofanya biashara nguvu za giza ndio wanakudai.
Ndio.
Ndio unaweza kukopa mali kwao. Na Biblia inasema hutakopa, utakopesha wewe.
Yes.
Nasema kama una madeni leo, Mungu ayaondoe kwa jina aondoe madeni yote, ubaki na Yesu.
Hallelujah. La Yesu. Yes. Hallelujah.
Soma pastor.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Aha.
John chapter 8 verse 31.
Nasema nini?
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa ndani ya neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa ndani ya neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Sema amina.
Amina.
Yesu aliongea na wanafunzi wake.
Yes.
Ukumbuke hao wanafunzi si kwamba walikuwa ni watu wa mapagani, si kwamba walikuwa ni watu wa mataifa, ni watu tayari ambao wameamini, lakini bado walikuwa wako kwenye vifungo, kwa sababu bado walikuwa hawajalijua neno la Mungu.
Ah, ah. Ah. Yes. Ndio. Yes.
Akamwambia mkiwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Ndio.
Leo tuko na Wakristo hewa, wanaenda tu kanisani Jumapili, kwenye maombi hawaendi, hawajifunzi neno.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Utajua ukweli lini? Kuokoka si kujua ukweli, kuokoka ni kutubu dhambi.
Ah, ah. Yes.
Namba 2 ni kuijua ukweli.
Ndio.
Unaweza ukawa umeamini, but you don't know the truth.
Yes. Ndio.
Haujui ukweli wowote.
Ah, ah.
Ndio maana watu ambao wananunua mafuta leo, wananunua mawe na vifagio, wote wamekaa kwenye wokovu miaka 10,
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
hawana yule Yesu.
Yes.
Hakuna, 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 na ako gerezani amefungwa. Alafu najitia moyo nasema hata kama hatuna kitu ndugu, huko mbinguni Mungu anasema heri maskini wa roho, maana wataona ufalme wa mbinguni. Kwani imesema maskini wa mwili ama wa roho? Jua kutofautisha umaskini wa mwili na wa roho. Mfano, maskini wa roho ni mtu ambaye hata kama amejifunza neno namna gani, bado anauhitaji neno la Mungu.
Yes.
Ah, hachoki kumsikiliza Mungu.
Ndiyo.
Maana neno la Mungu hakuna siku utamjua Mungu malize. Neno la Mungu ni jipya kila wakati. Sasa wewe Jumapili kanisani, tena wako unachelewa, unakuwa mwisho kuingia, wa kwanza kuondoka.
Ndio. Yes. Ndio.
Utajua ukweli? Maana ukijua ukweli utakuweka huru.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Unangojea tu uambiwe, ninaona kuna mama mmoja hapo, kuna mende amekuwa akitembea kwa ile TV.
Naona. Yes.
Wewe unamwona tu wa kawaida, huyo mende ni wa kichawi. Utatuma mbegu 5,000 ndio Mungu ataondoa hiyo roho. Unakuwa mjinga. Wajinga ndio,
Wali wao.
lakini werevu ulikamata neno. Petro alijifunza neno, alipoliamini neno, samaki zikajaa.
Yes. Ndiyo. Yes.
Nadhani jamaa alikuwa anajiuliza, mbona niliwaste time miaka yote, mbona sikumjua huyu jamaa?
Mbona?
Akajua from today nimekuwa international businessman. Yesu akamwambia biashara utawacha. Hata mimi wakati niliokoka, Mungu alinipatia utajiri wa haraka mpaka watu wakaniita Freemason.
Ndio.
Nikaenda mpaka China, nikanunua mpaka mashamba.
Yes. Ndio.
Mimi hapo ukiniona na mashamba mengi, nimemiliki nchi tatu.
Yes.
Kenda Burundi shamba iko,
Yes.
kenda TZ iko, kija Kenya
Iko.
Si kwamba ni kwa uwezo wangu, ni kwa yeye aliyefanya mbingu na nchi, ambapo hata wewe ukiamini atafanya the same.
Hallelujah. Yes. Yes.
Useme amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nilipokuwa na biashara nikafungua duka Garissa la nguo za jumla, nikamweka mke wangu.
Ndio. Yes. Ndio.
Mimi nikabaki na duka zingine kule Gikomba na zingine ziko Tanzania.
Yes.
Pesa ilikuwa inaingia kama mchezo. Mungu akanitokeza akaniambia, sasa acha biashara.
Acha. Tiwa.
Eti niache?
Tiwa.
Sikukaa mchezo, nikafanya mchezo mchezo kidogo, zikaanza kupigwa. Watu wanakimbia na pesa yangu, wananyang'anya pesa yangu, wengine pesa zikaanza kuharibika, madeni kwenye maduka. Nikaona isisumbue, nikafagilisha vitu zangu, nikafuata jamaa moja pale ya Tanzania, nikamwambia wewe umekaa kwangu miaka 6. Sasa hii duka uko nayo ndani, kuanzia leo nimekupa bure.
Yes.
Alishangaa, hakuamini. Hiyo duka nimekuachia.
Ndio.
Nafikiria mke wangu japokuwa hakuniambia, lakini niliona ana mashaka tutaanza kula nini. Lakini mpaka leo hatujapungukiwa.
Yes.
Kama ni gari bado tunaendesha.
Ndio.
Kama ni kula tunakula.
Ndio.
Nyumbani kwangu kunaishi watu 8 na wanakula.
Yes.
Siseme amen.
Amen.
Usije kanisani ukakuta watu ni wachache wasema pastor nakula nini? Mimi sili kwa watu, nakula kwa Jehova.
Hallelujah.
Siseme amen.
Amina.
Unajua mtu ambaye anahubiri ukweli, si wengi watakao kumfuata.
Yes.
Lakini mimi nataka nipate watu wengi sasa hivi wanaobeba kweli.
Ndio.
Kitabu kile cha Luke chapter 23 verse 14. Hebu soma hapo, pastor. Luke chapter 13. Verse 24.
Hiyo mic imewashwa ama Hiyo mic imewashwa ama inawekwa?
We, hii kitu inaleta shida. Nataka niombe na mtu sasa.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Inasema kama ulivyoandikwa, inasema
Kile kitabu cha Luke chapter 13 verse 24.
Inasema nini?
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana nawaambia kwamba
kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango.
wengi watataka kuingia wasiweze, wakati mwenye nyumba atakaposimama Na kufunga mlango. Sikiliza, wengi wanataka, ukiangalia kina dada wengi wako kanisani, mioyoni mwao wanamtamani Yesu, lakini kaminiskirt hataki kuachana nako, Umbea hautaki kuacha.
Ndio. Kuacha.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Ukimuuliza kwambia Mungu angalia kimwili, anaangalia Roho.
roho.
Mwambie
Wewe mwili wako si wa kwako. Soma kitabu cha First Peter chapter First Corinthians chapter 6 verse 19. Ndio uelewe. Hutaki kuachana na uasherati. Hutaki kuachana na uzinzi wako. Ukisoma kwenye hicho kitabu tumesoma ile chapter 8 John verse 31 kuendelea pale chini. Walimwambia sisi hatujai kuwa watumwa tangu wakati wa Abraham. Unatuhitaji kuwa watumwa. Akamwambia mtenda dhambi ni mtumwa. Kwa hivyo unahitaji kujua ukweli. Naomba kesho usikose kufika. Hii alika na mwenzako. Tutaweka viti hapo. Nitakufundisha what is the meaning. Yaani ni nini maana ya wokovu? Soma mchungaji.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. First Corinthians chapter 6 Verse 19.
First Corinthians verse 19. Nasema nini?
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu Aliye ndani yenu?
Au hamjui ya kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kumbe mwili si wa kwako, ni wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Twende. Wanaosema Mungu angaliagi mwili ni mashetani, ni madevil worship, ni waongo.
Ndio.
Wanamkiri Yesu kwa vinywa vyao, lakini kwa matendo yao wanamkana. Hebu endelea pastor.
Aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu maana mlinunuliwa kwa thamani.
Aliye ndani yenu mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, Maana Yesu aliwanunua Kwa damu yake.
Sasa basi, tukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi, Yaani kile unachokifanya kwenye mwili wako kimpe Mungu tukufu.
Yes.
Vazi lako limpe Mungu tukufu.
Yes.
Ongea yako impe Mungu tukufu.
Yes.
Kutembea kwako kumpe Mungu tukufu.
Yes.
Namna unavyokaa, kile unachokifanya ni ibada.
Ndiyo. Yes.
First Timothy chapter 2 verse 19. Verse 9. Sema amina. Anasema utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru. Huu ndio ukweli nakuelezea. Chinja makanisa ya leo, vijana wamesuka nywele, wamevaa hereni, wamejichora tattoo, mpaka wengine wamejiandika Jesus. Huwezi kumappreciate Mungu kwa mwili wako, ufikiri tu tunajipendekeza kwaje, tunajiandika Jesus. Alishasema usichanje chale, usichanje mwili wako chale. Angalia, tattoo ni nguvu za giza.
Yes.
Wakati unajichora tattoo kwenye mind yako nafikiri ni fashion.
Ndiyo.
Lakini wakati umejichora ile tattoo, hata kama shetani alikuwa hakuangalii, umeweka network.
Yes.
Maana shetani yako anakuchungulia.
Ndiyo.
Wakati umeiandika tu hivi anakuja anakuingia.
Yes.
Tabia zako zinaanza kubadilika.
Ndiyo.
Unaanza kuwa mkora.
Yes.
Unaanza kuwa mtu ambaye hata hujali wazazi wako.
Ndiyo.
Unakuta kadada kamejichora tattoo mpaka huku, kamejichora mpaka Kivu Kaskazini, kamejichora huku. Yaani maana yake umekataa kuolewa. Unasema sina haja ya Bwana. Unajifanya kwa sababu unajiona you are very young. You have energy from today. Kwa leo. Lakini siku zinakuja utatamani kuolewa.
Ndiyo. Yes.
Ndio utajua hujui.
Ndiyo.
Soma pastor.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. First Timothy chapter 2 verse 9.
Inasema nini?
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri moyo wa kiasi.
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kuficha miili yao pamoja na adabu nzuri Pamoja leo hawanaga adabu. Leo unakuta wanapelekea mapasta maji kwenye meza na wanawake wa mapasta wamelala, hawana habari. Anaona mke kadada ndio Kamwekea pasta wake maji, kameacha nyonyo hapo, kanamwekea maji, kumbe kanamwambia pasta yako na mke wako ni gani nzuri, ni gani ya saa 6?
Nyonyo. Ni yangu saa
Ndio maana mapasta waleo wanazini kila wakati, maana ukilea dhambi lazima ikupige wewe mwenyewe.
Yes.
Si useme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Usipende kuwa na pasta mwembe, pasta mpole mpole na kupaka mafuta. Tamani kuwa na pasta mkali.
Yes.
Hata Yesu alikuwa mkali.
Ndio.
Aliingia kwenye hekalu akakuta watu wanaleta mchezo.
Yes.
Akapindua meza zao, akaharibu biashara zao, akawatandika.
Ndio. Yes. Ndio.
Suseme amen.
Amina.
Number 2, number 3, kutembea katika hiyo kweli. Jacob chapter 1 verse 22. Tumalizie tu hapo tuombe. Hiyo neno linacho kwa kiwango cha muda mrefu, lakini kwa sababu ni crusade tunadona donoa. Sema amina. Yaani number 1, mwamini Yesu. Number 2, itamani kuijua kweli kwa kujifunza neno. Tumeambiwa hapo na Buskandita ile sura ya Wakolosai 3:16 ya kwamba Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya Yesu mwenyewe akasema kwenye kitabu kile cha Matthew chapter 11 verse 28 anasema mkiwa na mzigo mkuje kwake na hiyo mizigo yenu, alafu atawapumzisha.
ndani
Namba 2 anasema mjifunze kwake. Kitabu cha Ayubu 22 kuanzia 21 inasema mjue sana Mungu ndivyo mema itakapofanyaje kujia. Jifunze maneno yatoka kinywani kwake.
Yes.
Endelea pastor.
Nitasoma kama ilivyoandikwa kile kitabu cha Yakobo chapter 1 verse 22. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu,
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wengi siku hizi ni wasikiaji tu. Endelea pastor.
hali mkijidanganya nafsi zenu.
Hali mkija hata hapa kanisani, hata hapa kanisani kwetu hapa kuna watu wanakuja tu wamevaa nguo refu Jumapili, lakini ukiwakuta barabarani wako kama mashetani.
Ndio.
Sikujui, lakini Mungu anakujua. Sema amina.
Amina.
Na mimi siko hapa kukubembeleza. Endelea pastor.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno
Kwa sababu mtu akiwa msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, ni kama mtu anajiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi.
tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Yaani wewe unasikia neno unabarikiwa kwa sema amen, ukitoka haufanyi ile neno.
Yes.
Hakuna, utaishi kwa vifungo tu, havitakuachilia kwa sababu shetani anakujua na Mungu anakujua.
Ndio.
Katika hii dunia kuna mashahidi watatu.
Yes.
Shahidi wa kwanza nafsi yako.
Ndio.
Shahidi wa pili ni Mungu.
Ndio.
Shahidi wa tatu ni shetani.
Yes.
Shetani hawezi kumficha jambo.
Huwezi.
Mungu hawezi kuficha jambo.
Hawezi.
Sasa unakuta umeokoka eti unavaa uchi. Unakaa tu kiuchi uchi kanisani. Haleluya. Inua Yesu, inua. Inua. Sasa unajiuliza kweli hao watu kweli. Pastor anafurahia sadaka yako. Hataki kukuambia ukweli. Anajua unaenda jehanamu.
Yes.
Yesu ole wenu viongozi vipofu.
Yes.
Mnawafanya mtu mmoja kuwa mwongofu.
Ndio.
Alafu mwisho mnamfanya mwana jehanamu mara mbili kuliko nyinyi wenyewe.
Yes.
Hata nyinyi wale mnaowaingiza jehanamu sawa, lakini hata nyinyi wenyewe hamtaingia.
Yes.
Sema amina kweli.
Amin.
Hautamwona Mungu.
Hallelujah.
Usijihurumie. Useme mbona mimi nakaga hivyo naogopa kwa kwenye mkutano. Tulikuja kwa Yesu tukiwa hivi.
Yes.
Anasema njooni mlivyo, maana kuingia kwa Yesu, Yesu ni fundi mechanic, yani ni garage. Anakutengeneza.
Yes.
Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kuamini. Hatua ya pili ni kujifunza.
Yes.
Hatua ya tatu ni kutembea kwa kile ulijifunza.
Ndio.
Ndio vifungo vitakuacha.
Hallelujah.
Kwa hivyo na wale wote mlifunguliwa hapa jana, msikae mbali.
Yes.
Mungu anawapenda.
Yes.
Sio ufunguliwe unatoka tunaenda zako. Tamani kujifunza neno ili kumaintain uponyaji wako.
Ndiyo. Yes.
Ili kumaintain maisha yako.
Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Makofi kwa Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hebu tusimame mahali ulipo sasa niweze kuomba.
Hallelujah.
Nataka wale watu wako huko mkuje. Wale waliko kule tafadhali sogeni. Sogeni. Sogeni tu. Wale hapo kwa nini mmekaa tu? Manye mabosi kujeni tu. Kwa Yesu hakunaga ubosi. Tunaonaga wasomi wana ma PhD wanaokoka wakilia makamasi na watoka. Hawaangalii kisomo chao. Sogeni mpaka hapa tafadhali. Mimi si niko huku juu, mimi sikushiki. Sogeni hapa. Una kifungo cha umaskini, una kifungo cha magonjwa, miscarriage, una kifungo cha kutokuoa makoleo, una kifungo cha ulevi, cha umalaya, una kifungo chochote kile ambacho kinakutesa. Hauhitaji mambo mengi, just believe. Kuamini tu Yesu. Yesu akiingia maishani mwako, Dhambi ndio inasababisha tunakuwa kwenye vifungo. Ukishaamini Yesu, kifungo kinaondoka. Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usikubali kuishi kwenye kifungo na Mungu yuko hapa. Can you imagine? Pastor, unaweza kuta tuko hapa tunahubiri. Na watu tu wako hapa ni wagonjwa na hawataki kuja waokoke, wapone.
Yes.
Na wako tu area.
Ndio.
Tunapita tu hapo tunasema huyu ni pastor wa hii church. Na wako kwenye kifungo. Na hiyo Mungu unalisikia.
Ndio.
Na ni bure, haulipi. Najali sana.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Wangapi wangesema tungependa kumpa Yesu maisha yetu? Tunataka kuamini Yesu. Asante. Tusogee tu hapa. Sogea tu sister, sogea tu hapa. God bless you. Sinaona mwingine ameinua mikono hapa. Usio na aibu. Sogea. Nani ameinua mkono hapa? Wewe ujikataa shauri yako. Sauti haijagi mara mbili. Inakuja mara moja.
Moja.
Sema amina.
Amen.
Nasema wale ambao wanataka kumpa Yesu maisha hao ndio Mungu kwanza anataka. Ujue kitabu cha Biblia inasema hivi, mtu mmoja akimpa Yesu maisha, mbingu malaika wanaacha kushangilia kumwabudu Mungu, wanaanza kushangilia kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amempa Yesu maisha yake. Sema amina.
Amen.
Hii ndio kitu ya muhimu.
Yes.
Kuna watu wanaziba masikio, alafu watu wanangojaga eti mpaka upate shida kubwa ndio unaweza kutafuta pasta. Kuna siku neema inaondolewagwa. Ngoja nikuonyeshe. Pasta, kuna andiko nataka usome moja tu, niwaombee hao. Kuna siku neema inaondolewa kwako. Utatafuta hata ule sister yako ulikuwa unadharau ameokoka, hutamuona. Ukipiga namba ya pasta ulishika ukaiweka kwa mfuko, unasikia mteja nambari unapiga patikani. Na sasa hiyo kifo kinakuondolea macho. Unaondoka bila wokovu. Nilikwambia jana mwanadamu huwa hafi. Kinachoondoka ni mwili. Lakini roho huwa haifi. Sema amina. Kitabu cha Amos chapter 8 verse 11. Pastor soma hapo. Na hiyo andiko tulisema juzi na tukuisoma. Ninyi ambao mmekuja hapa mbele, Mungu ataachia neema juu yenu. Mtamwona Mungu kwenye maisha yenu. Kama ingekuwa ni sarakasi hapa, watu wangekuwa wamejaa. Yaani uchawi uko hapa. Lakini kama ni kwa sababu ni Mungu, nguvu za Mungu zitatembea hapa kwa wale ambao wameamini. Nasoma Pastor Amos chapter 8 verse 11.
Nitasoma kama ilivyoandikwa kile kitabu cha Amos chapter 8 verse 11.
Unajua kuna watu wanajiona ni warembo sana. Wanajiona ni maendi sana. Hawana haja ya kuokoka, maana hawaja enjoy starehe.
Yes.
Kuna wakati hata unakuja kwa Yesu akuponye, utakufa tu ukiwa umeokoka sawa.
Ndiyo.
Lakini kufa utakufa tu.
Yes.
Lakini kwa sababu unapewa chance unaikataa shauri yako. Soma tusikie.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Siku zinakuja. Ataleta njaa katika nchi. Sema si njaa kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ni kukosa maneno, kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki.
Yasema nao watatangatanga
Watapiga mbio wakienda huko na huko, wakilitafuta neno la Mungu la Bwana wasilione.
Endelea Pastor.
Siku hiyo wanawali wazuri, wanawali wazuri,
Wanawali. Wanawake ni hao mademu, sema masupu.
Masupu.
Masupu ukiwahubiria hawatakaji kusikia. Lakini there is time watatafuta hilo neno, hawatalipata. Utazunguka sasa hiyo umekwisha. Si unitie pasta fulani. Sasa hiyo Mungu amefunga njia zote. Maana alikupa chance ukakataa. Tuendelee.
Siku ya wanawali wazuri na wavulana watazimia,
Siku hiyo wanawali wazuri, wavulana ni vijana maendi sana.
watazimia kwa kiu.
Wamenyoa Timberland, anatembea na karaba hapa na kajinsi. Ukimhubiria nakwambia, ngoja kwanza nichonge veve jo. Ngoja kwanza nikule mashada kwanza. Kula hizo shada zitakukula wewe mwenyewe. Sema amina.
Amen.
Lakini ukimpatia Yesu maisha atakutunza. Hutakufa leo wala hutakufa kesho.
Yes.
Utaishi maisha marefu yenye neema ya Mungu.
Ndiyo. Yes.
Utaacha kizazi kilichobarikiwa kwenye ulimwengu tunaoishi.
Hallelujah. Yes.
Sema amina.
Amina.